Mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha. Hongereni sana wana Mbeya. Ninasema bila aibu kwamba kuna wakati tulikuwa na hofu sana na wakandarasi wazawa kama ambavyo mwenyekiti amesema hapa, lakini nathibitisha mkandarasi huyu amefanya kazi nzuri sana ambayo Watanzania hawakutegemea. Tumelikuwa na wakandarasi wageni kwa muda mrefu sana, lakini wengi wao si waaminifu. Wakichukua pesa, mnahitaji ile awamu ya kwanza, advance payment. Wakishalipwa wanakimbia, hawatekelezi miradi, miradi inachelewa. Tuna mfano wa makampuni ya wageni, hawa wageni hao tunawapa kazi, kazi hazikamiliki. Tunawapa kazi, kazi zinachelewa. Mimi natamani niwaone Watanzania, makampuni ya Watanzania wakichukua kazi za Watanzania, pesa ikabaki hapa hapa Tanzania. Na haya ninayasema bila aibu. Natamani kazi zote za TAMISEMI zifanywe na wazawa wa Tanzania kabisa kabisa, bila aibu. Tumewaamini wageni, lakini tuna mfano makampuni manne ya wageni ambayo zimechukua fedha, miradi hata 50% haijafika. Huyu Mtanzania tumempa kazi hii juzi tu, ilikuwa mwaka jana mwishoni hapo. Leo ana 50% ya utekelezaji wa mradi huu. Kesho anakabidhi mradi huu mwezi wa 8 kabla uchaguzi mkuu, mradi ukiwa umekamilika 100%. Ninawaambia wasaidizi wangu bila aibu, ninatamani miradi hii wachukue Watanzania wazawa, na ndio sababu tukaamua kuanzisha Samia Bond, kwa sababu tunataka tuwasaidie Watanzania wazawa, wakandarasi wazawa, ili miradi yote wachukue wao, kwa sababu wageni wengi sasa hivi ni wababaishaji. Kwa hiyo nikupongeze sana mkandarasi, kampuni gani inaitwa Siotech, Siotech kwa kutekeleza mradi huu.